السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tumebakia na Ijumaa moja inayokuja ndani ya mwezi huu wa Shaaban, baada ya Ijumaa hiyo ijayo tukitarajia kwamba Ijumaa nyingine tutakuwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja anayezungumza katika masiku kama haya awaedhea anaozungumza nao na kuwaambia na kuwakumbusha namna gani mtu ataweza kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa mwezi huo umekaribia. Ni mwezi mtukufu sana ambao ndani yake kuna mengi yasiyopatikanwa katika miezi mingine. Na wahidi ndugu zangu Waislamu ya kwamba Jumaa inayokuja ambayo itakuwa ni Jumaa ya mwisho ya mwezi huu wa Shaaban, tutazungumza yale ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam aliyazungumza siku chache kuelekea mwezi wa Ramadhani. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala kuna mazuri ambayo kwamba nimeyaona, tushirikiane katika kufaidika na mazuri kama hayo. Nalo si jambo lengine isipokuwa ni jambo ambalo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam miongoni mwa dua alizokuwa akiziomba kila wakati au mara nyingi, na dua zilizopokelewa kutoka kwake Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akisema, Allahumma inni as'aluka husna al-khatimati inda al-maut, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba mwisho mwema wakati wa kufa. Hii ni dua ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akimuomba sana nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ampe mwisho mwema. Na hakuna kitu kizuri ambacho kwamba kitamfaidisha mwanadamu katika maisha yake baada ya maisha ya ulimwenguni kama kuupata mwisho mwema. Na mtu amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkinge na mwisho muovu, yani kumalizikiwa na maisha yake kwa hali mbaya. Kila akikaa awe amuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala amkinge na kila ambacho kwamba kitamfikisha yeye katika mwisho mbaya. Kwa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akikaa akimuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala ampe mwisho mwema, kuonesha ya kwamba ni jambo muhimu mpaka Mtume mwenyewe yualiomba jambo kama hilo limpate. Na sisi Waislamu pia nasi twafaa tuwe ni wenye kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema katika maisha yetu, sababu tuambiwa kwamba al-ibratu bil khawatim, mazingatio ya kila jambo huwa ni mwisho wa mambo. Ule mwanzo wa jambo usikughuri. Aweza mtu akawa ni mwema mwanzo wake wa maisha yake, kisha ghafla akaja akabadilika akawa ni mtu muovu. Kinyume chake, aweza mtu akawa mwanzo wa maisha yake ni mtu muovu sana, kisha akaja akamalizikiwa na maisha akawa ni mtu mwema. Na mara nyingine pia mtu aweza akawa ni mwema tangu mwanzo, kisha akaisha akawa ni mwema vile vile. Na mtu pia aweza akawa ni muovu tangu mwanzo wa maisha yake na akaishiwa na maisha akiwa bado ni muovu. Hizi zote ni hali ambazo kwamba za wakuta wanadamu katika maisha yao. Lakini kubwa na la muhimu na zuri zaidi katika maisha ya mwanadamu ni kuomba kuisha maisha yake kwa hali mzuri. Hili ndiyo jambo la muhimu. Aweza akateleza mwanzo wa maisha yake, aweza akateleza katika maisha yake, lakini mwisho mwisho wa kuondoka kwake katika dunia aupate mwisho mwema, ambapo ukishaupata mwisho mwema wewe umefaulu maisha ya baadaye baada ya duniani. Lakini ikiwa utaishi vizuri na ufanye mema mwanzo kisha uishie vibaya, basi bila shaka wewe utapata hasara, kwa sababu mwanzo wako ulikuwa ni mzuri kisha mwisho ukawa ni mwisho mbaya. Basi ndugu zangu, ikiwa mwisho mwema ni jambo la muhimu mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa yualiomba jambo hilo, tukumbushane leo ndugu zangu Waislamu na tuambiane ya kwamba ni mambo gani ambayo kwamba tukiyafanya sisi yatatufikisha kuupata huo mwisho mwema ambao ni dua ya Mtume alayhi salatu wassalam na ni dua ya kila mmoja katika ummati wake. Vipi sisi tutaupata mwisho mwema? Ni mambo gani tuyafanye ili tuweze kufikia daraja ya kuisha vizuri katika maisha yetu? Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza ambalo kwamba litatufanya sisi tuupate mwisho mwema ni kuwa na imani. Kuonesha ya kwamba hata ukawa na matendo mazuri mpaka mwisho wa maisha yako, lakini ikawa imani ya dini huna, ni sababu ambayo imekufanya wewe hutokuwa na mwisho mzuri, kwa sababu huna imani. Yale matendo hayatakufaa kitu. Kule kuwa na iman kutoka mwanzo wa maisha yako mpaka mwisho wa maisha yako ni hatua umepiga ya kukufikisha wewe katika kuupata mwisho mwema. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu asema kwenye Al-Qur'anul Karim, Yuthabbitu Allahu alladhina amanu, atawathubutisha Mwenyezi Mungu wale ambao kwamba wameamini, bilqauli thabit, kwa neno lilokuwa madhubuti, neno imara, fil hayati dunya wa fil akhirah, katika uhai wa duniani na katika uhai wa akhira. Wayadhillu Allahu adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu atawapoteza wale madhalimu. Wayafalu Allahu ma yasha, na Mwenyezi Mungu hufanya lile atakalo. Kwa hiyo ili wewe kuthubutu katika iman, kuthubutu katika kheri, ni kujipamba na tendo la kuwa na iman katika moyo wako. Ukishajipamba na tendo la iman, umetukua hatua moja ya kukufikisha wewe kupata mwisho mzuri. Baada ya kujipamba na iman, baada ya kujipamba na kitendo cha kuwa na iman, ili kufikia katika kupata mwisho mwema, jambo la pili ndugu zangu Waislamu ni al-istiqama, mtu kujipamba na istiqama. Istiqama nini? Kule kuwa na kukomaa, yani wewe ukawa una istiqama, una msimamo, umekomaa katika jambo moja, umekomaa katika msimamo wako, umekomaa katika dini. Al-istiqama, msimamo, ndugu zangu Waislamu, ni kitu muhimu sana mtu kuwa nacho katika maisha yake. Istiqama yenyewe ni kuwa nayo vipi? Ala taati llahi, katika kumtii Mola subhanahu wa ta'ala, wa taati amri rasulihi sallallahu alayhi wasallama, na kutii amri za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ukishakuwa na iman, jambo la pili ujipambe na jambo la istiqama, msimamo. Manake usiregerege, usiwe ni mtu utapelekwa na upepo, usiwe ni mtu ambaye kwamba wenda na fikra za watu, usiwe ni mtu ambaye kwamba watembezwa na hisia. Uwe ni mtu mwenye msimamo, una muongozo wa kikamilifu katika maisha yako. Ukiamua jambo langu ni hivi, umeamua ni hivyo, hata kuwe namna gani unakuwa uko hivyo hivyo. Al-istiqama ndio utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani akasema, innal ladhina qalu rabbuna Allahu, hakika wale ambao kwamba wamesema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, kisha wakawa na istiqama, wakawa na msimamo, tatanazzalu alaihimul malaika, watawateremkia wao malaika wakiwaambia nini? Alla takhafu wala tahzanu, kwamba musihofu wala msihuzunike. Wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, na chukueni bishara ya pepo mlokuwa mkiahidiwa. Kwa hiyo kule kuwa na istiqama ni moja kati ya mambo yanayompelekea mwanadamu kupata mwisho mzuri. Baada ya kuwa ashajipamba na iman, ajipambe na kitendo cha istiqama, kuwa na msimamo katika dini yako, Muislamu mwenzangu. Na jambo la tatu, ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo kwamba yatatupelekea sisi kuupata mwisho mwema, almudawamatu ala salawat, mtu kudumu katika sala, au almuhafadhatu ala salawat, kuzitunga swala, mtu awe aweza kuzitekeleza swala, asiwe ni mwenye kuzitagua swala zake, awe labda ataswali alfajiri kisha asiswali mpaka ishai kwa kuwa mtana mzima yuko mbioni, au awe alfajiri hata swali, ataswali ya dhuhuri na alasiri kwa kuwa swala za mtana apatikaniwa, swala za usiku atakuwa amechoka. Kudumu katika swala, ndugu zangu Waislamu, ni katika mambo ambayo kwamba yampelekea Muislamu kuupata mwisho mwema. Ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi, man salla alburdaini dakhala aljanna, mwenye kuswali zile burdaini swala mbili ataingia peponi. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam alizipigia mfano swala kwa ummati wake, akawaambia kwa kusema, araaita law anna naharan fi babi ahadikum, mwaonaje nyinyi lau mtu katika mlango wake ana mto, pale nje ya mlango wako pana mto wapita, mto ule yaghtasilu minhu, Khamsa marratin fil yawm, ikawa kwenye mto yule mtu yule yuwaoga kila siku mara tano. Akitoka asubuhi ataoga, mtana, mpaka zifike mara tano kwa siku nzima yuwaoga katika ule mto uliokuwa karibu na mlango wake. Mtume awauliza masahaba, hal yabqa min daranihi shay'un, je, kutabakia uchafu wowote katika mwili wake kwa kuoga mara tano kwa siku katika mto ule? Wakajibu, haiwezekani. Akiwa mtu yoga mara tano kwa siku, bila shaka atakuwa ni msafi. Mtume akasema, fakadhalika mithlu salawati alkhams, namna hiyo hiyo ndiyo mfano wa swala tano. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, Mwenyezi Mungu hufuta kwa swala tano makosa ya wanadamu wanaoyafanya. Kwa hiyo ikiwa wewe wataka kufutiwa makosa yako na upate mwisho mwema ukawa huna makosa, basi dumu katika swala tano, dumu katika ibada ya kutekeleza swala. Ndio utamuona Saidina Ibrahim alayhi salam katika miongoni mwa dua alizomuomba nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumpeleka Mama Hajar na mwanawe Ismail katika viwanda vya Makka, viwanda ambavyo kwamba ni jangwa, alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana liyuqimu ssalah, kule wendako Mola, wale kizazi changu wende wakasimamishe swala. Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, Mola, nimeweka kizazi changu sehemu ambayo kwamba hakuna mazao, hakuna mmea, hakuna maji, hakuna chochote, nimewaweka kule. Lakini hakuomba ya Rabbi sijui waruzuku uwape uwape, la, Rabbana liyuqimu salah, watakakokwenda kule wende wakasimamishe swala. Manake swala ikishasimama katika nafsini mwao, basi kila kitu kwao kitakuwa kizuri. Kwa hiyo sababu ya tatu ambayo kwamba itatufikisha sisi kuupata mwisho mwema katika maisha yetu ni kujipamba katika kutekeleza swala zetu tano za siku, ndugu zangu Waislamu, ambapo hapa ndipo pana uzito wa watu wengi katika maisha yao, kutekeleza swala. Leo utashangaa ndugu zangu Waislamu, ukitembea misikitini swala ya Juma kumejaa, msikiti umejaa. Ile hudhuri inayokuwa katika kila msikiti si hudhuri ambayo kwamba inakuwa katika kila swala. Hudhuri ya swala ya Ijumaa iko tofauti na hudhuri ya swala zote. Ikiwa hapa kwetu swala za kawaida huswaliwa na watu watano, swafu haijai. Lakini swala ya Juma alhamdulillah wal minna, tupatikaniwa swala rakaa mpaka tatu, rakaa tatu, tupatikaniwa pengine swafu tatu, swafu nne. Tukija tukiulizana swala ya alasiri, wale waliokuja Ijumaa wakafikisha mpaka swafu nne wako wapi? Wameenda wapi? Na ni watu wa mtaani, ni watu waishi katika huo mtaa, wameenda wapi swala ya alasiri? Bali masikitiko yaliyoingia zaidi ni kwamba baada ya swala watu washuke mahotelini wapige biriani zao, kisha wakalale usingizi ambao kwamba utawafanya wakose swala ya alasiri, wala wasishughulike, wala isiwe kwao ni kero kwa kuwa hakuswala alasiri. Apige kanzu yake safi nzuri, ende akatekeleze swala ya Ijumaa peke yake katika wiki nzima. Basi ili sisi tuupate mwisho mwema, ili sisi tuishe vizuri katika maisha yetu haya, tujipambeni ndugu zangu Waislamu na kitendo cha kutekeleza swala tano katika maisha yetu. Hii ni sababu ya tatu. Sababu ya nne ndugu zangu Waislamu, ambayo itatufikisha sisi kupata mwisho mwema, ihsanu dhanni billah, kueka dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe katika fikra zako uingie katika matatizo, usiseme Mwenyezi Mungu amekuonea. Ukiingia katika kheri, usiseme kheri zile zimekuja kwa akili yako. Ukipata mitihani usijiulize why me, mbona mimi? Ukipata kheri wala usijione wewe ni clever zaidi kuliko wengine. Katika kila hali eka dhana nzuri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona katika hadithul Qudsi Mwenyezi Mungu akasema, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika zile dhana za mja wangu watakazonidhania.
Fa in dhanna bi khairan, akinidhania mazuri mimi, lahu falahu, anayo mazuri. Kinyume chake ni kwamba ukimdhania Mwenyezi Mungu shari utazipata zile shari, lakini unapoweka dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe pia ukatika zile dhana nzuri ambazo kwamba umezia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wenye kusema wakasema, faman sama wa salla wa tasaddaqa, yoyote ambaye kwamba atafunga akaswali na akatoa sadaqa, wa hajja na akafanya haji, wa barra walidayhi na akawafanyia wema wazazi wake wawili, wadaa rabbahu, kisha akamuomba Mola wake, fa innahu yuhsinu dhann, huyo yuwafanya dhanna nzuri, bikhaliqihi, kwa Mola wake, afanye dhanna nzuri kwa Mola wake, annahu sayuhsinu khatimahu, pia aeke dhanna mzuri kwamba atamfanyia yeye mwisho mzuri. Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimetekeleza ibada, nimefunga, nimeswali, nimetekeleza kila sampuli ya ibada ambayo kwamba nafaa kuitekeleza. Katika miongoni mwa dua ambazo kwamba afaa kuziomba mwanadamu baada ya kutekeleza ibada zake, aombe pia mwisho mwema na aeke dhanna nzuri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sababu ya nne, ndugu zangu Waislamu, ambayo itamfikisha mwanadamu kuupata mwisho mzuri, kuweka dhanna nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni wangapi wenye mitihani? Ni wangapi waliokuwa na matatizo katika maisha yao, dhanna zao zikawapelekea kwamba matatizo yale kuna kadhaa na kadhaa na kadhaa, akaeka fikra zake chafu mpaka yakawa maisha yake hayana utulivu. Amekaa miaka 10 katika ndoa, labda hajapata mtoto, akaona hapa mimi kuna mtu yonitezea, ndio maana sipati mtoto. Amekaa hana kazi miaka 10, akaona kwamba kwa nini sipati kazi, wengine wapata, mimi lazima kuna mtu amenitezea. Yani akawa yeye dhana zake zote ni chafu, hajui kwamba kuna Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ndiye mwenye kupeleka mambo ulimwenguni. Basi mtu anapoishi kwa fikra chafu na dhanna mbaya, amejiandalia kupata mwisho mbaya. Lakini kadri mwanadamu anavyopokea mitihani katika maisha yake, kadri mwanadamu anavyopokea matatizo katika maisha yake, lakini yeye akawa na dhanna mzuri kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, amejiandalia mtu huyo kupata mwisho mwema katika maisha yake. Sababu ya tano, ndugu zangu, ambayo kwamba itatufikisha sisi katika mwisho mwema, kathratu dhikri llahi ta'ala, kukithirisha, kufanya wingi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kufanya wingi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika mambo ambayo kwamba yatamfikisha mwanadamu katika mwisho mzuri. Manake tujiulize sisi wanadamu, ni kipi ambacho kwamba katika maisha yetu twakitaja sana? Biashara yako, mkeo, wanao, kipi unachokipenda mpaka wakitaja sana katika maisha yako? Basi jaribu unavyoweza katika maisha yako awe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayetajika sana kwako zaidi kuliko chochote. Ndio utamwona Mtume alayhi salatu wassalam siku alipokwenda zake safari al-Isra wal Mi'raj, alipopanda mbinguni, raa rajulan mughayyaban, aliona mtu ameingia, yani amepotea katika nuru, yani yuko ndani ya nuru kubwa sana. Mtu yule yuang'ara katika nuru ya arshi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alipomuona yule mtu akauliza, yule pale ni malaika? Kaambiwa la, yule si malaika, ni mtume alotumilizwa kabla yangu. Kaambiwa yule si mtume alotumilizwa. Nani yule ambaye kwamba mpaka ameingia katika nuru ya arshi? Nani yule? Akaambiwa yule ni mtu katika ummati wako wewe Muhammad, lakini alikuwa na sifa. Sifa yake ya kwanza, yule mtu kana lisanuhu ratban bidhikrillah, ulimi wake ulikuwa majimaji kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sifa kama hiyo ndio imemfikisha pale.
Sifa nyingine, yule bwana hakuwa sababu kutukanika wazazi wake. Ndio muona leo ameingia katika nuru, ang'ara. Miongoni mwa sababu ni ulimi wake kuwa majimaji kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na sisi pia tumtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu utajo mwingi sana. Manake utajo wa kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala una faida tumbe nzima. Miongoni mwa faida ni kumfikisha mwanadamu katika mwisho mwema maishani mwake. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi, kwa mtu kuzoea dhikrullah, akasema man kana akhiru kalamihi minad dunya, yoyote ambaye kwamba itakuwa maneno yake ya mwisho hapa duniani la ilaha illa Allah, maneno yake ya mwisho itakuwa ni la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, mtu huyo ataingia peponi. Yani umepata taufiki wewe wakati roho yatolewa ukasema la ilaha illa Allah, basi wewe umpata mwisho mwema. Lakini utaipataje taufiki hiyo ikiwa hukujizoesha katika maisha yako kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati? Taufiki hiyo haitokuja rahisi mpaka hiyo umeiandalia mapema. Kila ukikaa una dhikrullah, ima ziwe ni tahlil au tasbih au takbir, dhikri yoyote ile itakayokuwa ujizoeshe nayo katika maisha yako, ndiyo uipate taufiki wakati wa kuondoka duniani, ulimi wako uweze kusema la ilaha illa Allah, ndiyo roho itoke. Tumesema man kana akhiru kalamihi min ad-dunya, yoyote ambaye kwamba itakuwa maneno yake ya mwisho hapa duniani ni kusema la ilaha illa Allah, dakhala aljanna, mtu huyu ataingia peponi. Ndio utamuona yule sahaba Alqama, watu wamekaa wamlakinia shahada la ilaha illa Allah, Alqama haitamki shahada. Masahaba wakaanza kumtilia shaka, mvipi huyu, mbona hatamki shahada? Amfanya mengi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona taufiki hii hajaipata? Mtume akipelekewa habari kwamba Alqama hajatamka shahada namna anavyotamkishwa, akauliza wazazi wake wako hai? Kaambia naam, yuko mamake yuko hai. Akafuata mamake akaulizwa, mvipi, kuna shida kati yako wewe na Alqama? Asema naam, Alqama alimboresha zaidi mkewe kuniliko, akaniona mimi sina thamani, thamani iko kwa mkewe. Basi mamake akasema, akalalamika akalalamika, kuonesha nkana kwamba hana radhi na Alqama kwa kuwa amemboresha mke kumliko yeye. Mtume alayhi salatu wassalam ataka kumuokoa Alqama katika ile shida aliyokuwa nayo, akamwambia mamake, basi ujue huyu enda chomwa. Le kauli haikuwa na uzito. Mtume akaamrisha masahaba wakusanye kuni, kuni zikakusanywa, moto ukawashwa. Nini takufanywa? Achomwe Alqama, kwa sababu enda chomwa huyu, acha tumchome hapa hapa kabla hajafika huko. Mama ile huruma yake hakuweza kuhimili kuona mwanawe achomwa machoni, akasema la, nimemsamehe Alqama fi dunya wal akhirah, nimemsamehe duniani, nimemsamehe na akhira. Ndio wakiingia chumbani mwa Alqama wamsikia Alqama yuwasema la ilaha illa Allah, ndio yokata roho, kuonesha kwamba kilma hichi kitukufu endapo utakitamka mwisho wa maisha yako, basi wewe waingia peponi na umepata mwisho mwema. Ndugu zangu Waislamu, ili kuweza kuupata mwisho mwema, tujaribuni katika maisha yetu kadri tuwezavyo, lakini tuwe tuna dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikrullah ni mada moja kamili inayojisimamia yenyewe, lakini tunachokizungumza hapa ni kukumbushana ya kwamba kujipamba na sifa kama hini itatufikisha sisi kuupata mwisho mwema katika maisha yetu, ambayo ni dua ya kila mmoja kati yetu apate mwisho mwema. Hii ni sababu ya tano. Sababu ya sita, ndugu zangu, ambayo itatufikisha sisi katika mwisho mwema, kathratu dhikri lmaut, kukaa na kufikiria mauti kwa sana. Yani tuishi Lakini tujue kwamba kuna siku tutaondoka hapa duniani. Ikiwa tutakaa na tujue kwamba hapa duniani tutaondoka, si mahali pa kuishi milele. Kuna kwengine ambako kwamba tutakwenda tuishi huko, na lazima maisha ya huko tuyaandae tukiwa hapa. Tukiyafikiria mauti na tukifikiria dhiki zilizo katika mauti, tutafanya mema, tutapata mwisho mwema. Lakini tukikaa tukiyasahau mauti, tukajiona kwamba duniani ndiyo tumefika na ndiyo pa kuishi, hatutofanya mema wala hatutojiandalia mazuri, mwisho tutaondoka vibaya hapa duniani, tukapate maovu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo yatakuwa tumeyatuma wakati tuko ndani ya dunia yetu. Kathratu dhikri almaut, wingi wa kukumbuka kifo, ndugu zangu, kitatufanya sisi kile kifo tukikumbuka tujiandae nacho. Tukijiandaa nacho twajiandalia mwisho mzuri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, akthiru min dhikri hadimi ladhat, fanyeni wingi ummati wangu kumbuka hichi kitu chenye kuvunda ladha za maisha. Fanyeni wingi sana, kaeni katika maisha, lakini mkumbuke kwamba kuna kuondoka. Ukikumbuka hilo utajua nini cha kufanya katika maisha yako. Lakini ukikaa ukiona kwamba ukiwa mgonjwa una pesa za kwenda hospitali, watoto wako wakiwa wakifukuzwa una mahali pa kwenda kuwalipia, nyumba yako hudaiwi rent ni kwako, ukaona maisha umeyaweza wewe waishi vizuri, basi ndugu yangu Muislamu wajidanganya na hutojiandalia lolote la akhera. Zaidi hata watakaokuja baada yako hawatoweza kuthamini kile utakachokuwa umekiacha. Bwana mmoja alikuwa ni aswi wa kupindukia na alikuwa ni tajiri wa kupindukia. Hakuandaa lolote kwa ajili ya akhira yake. Amempa Mungu senti, amempa Mungu uwezo, lakini uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuenda Maka kufanya umra wala haji, hakutoa sadaka wala hakupeana zaka, hakuchimba kisima wala hakujenga madrasa, hakujenga msikiti wala hakusaidia mayatima, hakuwasaidia wajane wala hakuwasaidia wasiojiweza. Yani hakufanya kheri yoyote katika maisha yake. Alikiamini kwamba senti zake ndiyo kila kitu katika maisha yake. Akawakimbia mpaka familia yake. Akaja akafa yule bwana. Akifa, serikali ikatafuta hii mali yake yote, mabilioni haya, nani wa kuyarithi? Basi wakatafuta mpaka kutoka na maskini wawili wankaa labda ugatuzi huko ndani ndani huko, wapigiwa simu na serikali, mwahitajika hapa banki kuu ya serikali, muje haraka ofisini. Mabwana wawili wakatoka mbio huko, ndugu wawili maskini, nyumba yao ukiwa ndani sawa na kuwa nje. Wakaenda mpaka kwenye ofisi ya serikali. Wakifika kwamba bwana, kuna mtu fulani mwamjua? Twamjua, alikuwa sijui nani nani yetu katika family, lakini baada ya kukata kwa lugha za leo akatukimbia. Basi serikali imeangalia katika mali zake ikaona nyinyi ndio wakurithi mali hiyo. Mali hiyo ni kiasi kadhaa, mabilioni, yakigawanya mara mbili, wewe una bilioni kadhaa na wewe una bilioni kadhaa. Pale pale zikatiwa saini ambazo kwamba zafaa mali ile itoke katika mikono iliyokuweko ifike kwenye mikono ya wale mabwana wawili waliokuja pale. Sheria ikafuatwa, wakapata ile senti. Yule bwana alowapa alikuwa ni Muislamu, akawaambia basi jamani, huyu ndugu yenu Mungu alimpa pesa, lakini alipata sahau, hakujiandalia lolote maskini ya akhera yake. Mwaonaje nyinyi wawili kwa kuwa mmeipata hii senti na angalau mwajua dini, mumjengee huyu ndugu yenu japo msikiti au mumchimbie kisima au jambo lote la kheri ambalo thawabu yake itamwendea. Leo bwana alisema ikiwa mwenye hakufanya, kwa nini tufanye sisi? Ye mwenyewe alijisahau. Yaani hao mabwana senti si yao, hawakupata taabu kuituma, ni ghafla tu ndio washatoka kwenye umaskini wameingia kwenye utajiri wa kupindukia. Mjengeeni mwenzenu japo msikiti ambao labda milioni 10, milioni 8, jengeni msikiti tu wa kiasi ambao watu wakiswali thawabu zimwende huyo ndugu yenu. Sema hapana, ye mwenyewe hakujikumbuka tangu yuko hai, tumkumbuke sisi nini? Kwa sababu ye mwenyewe pia hakuona umuhimu wa haya mambo, hakuona umuhimu wa kujiandalia akhira yake, hakufikiria kuna kufa.
Ameondoka, waliokuja kushika mali yake pia hawakumthamini yeye aliyeondoka baada yao. Ndugu zangu Waislamu, tukaeni, lakini tujue kuna kufa, kuna kuondoka. Hatutishani, lakini hii ni safari kila mmoja ataipata. Ima ni leo ama ni kesho, ni siku yoyote. Haina simu, haina missed call, haina message, haina lolote, itakuja tu ghafla. Mzima aweza akafa, mgonjwa akabakia, mgonjwa aweza kuondoka, muuguzi akabakia, na namna kama hiyo. Mdogo aweza akaondoka, mtu mzima akabaki, mtu mzima aweza ondoka akamwacha mdogo. Kila mmoja ataondoka. Tukikaa tukifikiria kwamba kuna kuondoka, tutajiandaa kwamba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twende tukafaulu. Kwa kitendo hicho tutaupata mwisho mwema. Jambo la mwisho la saba, ndugu zangu, ambalo kwamba litatufikisha sisi kwenye mwisho mwema, an-niyatu sadiqa, mtu kuwa na nia ya kweli katika kutenda mambo. Natenda hili, nia yangu ya kufanya hili ni jambo kadhaa, tena uwe mkweli katika kule kutenda lile jambo. Innamal a'malu binniyat, kila amal ni kwa nia, ndugu zangu Waislamu. Basi kuwa mkweli katika zile nia unazoziweka wakati wa kutenda amali yako, kuwa mkweli. Mtume alayhi salatu wasalam asema katika hadithi, man tamanna shahada, yoyote ambaye kwamba atamani kufa shahidi, bisidqin, kwa ukweli akatamani, ya Rabbi nipe kifo cha shahidi kwa ukweli, na akatia nia hiyo, balaghahu Allahu manazila shuhada, Mwenyezi Mungu atamfikisha daraja za waliokufa mashahidi, wa in mata ala firashihi, hata akifa juu ya kitanda chake, kwa kuwa nia yake ilikuwa ni ya kweli kwamba ya Rabbi nipe kifo cha shuhada, nipe kifo cha mashahidi, basi hata akifa kitandani kwa nia yake Mwenyezi Mungu atamfikisha daraja za waliokufa mashahidi. Yule bwana, ndugu zangu, ambaye kwamba alikuwa ameua watu 99, Mtume asema kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsan, kuna mmoja aliokuwa kabla yenu zamani huko aliua watu 99. Baada ya kuua watu 99 akaenda akauliza kwamba hal alayya min tauba, akamfuata bwana akamwambia mimi naweza tubia, ninaua watu 99, naweza tubia? Bwana akamwambia watu 99, wewe huwezi kutubia bwana. Kwa hasira yule bwana fakamala bihi mia, akamuua akaua 100. Mimi nakuja hapa nitaka msaada, uniambie wewe, ananiambia hakuna. Akamuua, akakamilisha akaua 100. Kisha akajutia katika nafsi yake, akaenda kwa mtu mwingine akamwambia inni qataltu mi'ata nafsin, mimi na watu 100 bwana, fahal alayya min tauba, naweza nikatubia pamoja na kuua hawa watu? Yule bwana akamwambia wa madha yahulu bainaka wa baina tauba, ni kitu gani kitazuia kati yako wewe na tauba? Hakuna. Lakini idhhab ila ardhi kadha wa kadha, nenda sehemu fulani huko, fa inna biha unasan ya'buduna Allah fa'budillaha ma'ahum, huko ukifika utaona watu waabudu Mwenyezi Mungu, nenda kaabudu nao. Ama hii ardhi uliyoko si ardhi mzuri, ondoka, toka. Mara nyingine mabadiliko mpaka uondoke miji uliokuwa, manake ulioasi nao waona kila siku, utaasi tena. Uliokula nao Mungu kao wako pale kila siku, utafanya maasia. Lakini unapotoka ukenda mbali kule, ukifika ni watu wapya, ni sehemu mpya, na kama umeenda kule kwa nia safi ya kufanya mema utayafanya. Basi ameenda na akaondoka, akenda mpaka katikati ya njia, hajafika endako, lakini ametoka atokako biniyatin sadiqa, kwa nia safi kwamba mimi naenda kutubia, najitoa kwenye maasi ya uuaji, naenda fanya mema huku ndako. Hajaswali, hajafunga, hajafanya kheri yoyote, ametoka na nia safi. Katikati ya njia akafa. Malaika wakashuka, malaika wa motoni ameshuka, asema huyu wa motoni bwana hajafanya ibada yoyote, lam ya'budillaha qattun. Akaja malaika wa peponi asema hapana, huyu wa peponi bwana, kharaja taiban, ametoka atokako kwa nia ya kutubia. Tunachojitetea sisi, malaika wale wa peponi wasema huyu anatoka kwa nia ya kutubia. Wa motoni wasema la, huyu hajamwabudu Mwenyezi Mungu. Basi baina ya kuwa wavutana hawa malaika wawili, akaja malaika mwingine akasema qisu ma baina al-ardaini, pimeni kati ya hizi ardhi mbili, anakotoka na anakokwenda. Fa ila ayihima aqrabu fahuwa laha, kule ambako kwamba atakuwa yuko karibu atakuwa ni wa huko, kama atokako ni karibu atakuwa ni watu waovu, kama endako ni karibu atakuwa watu wema. Basi wakapima wale malaika wakakuta kule endako yuko karibu kwa shubiri moja. Shubiri ni kiasi cha mkono tu, Kidole cha gumba, kidole cha shahada, akapata ni kwa pale ni yuko karibu kwa kiasi cha shubiri tu. Bali katika baadhi ya riwaya tuambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliipelekea wahi ardhi, akaiambia hii ambayo kwamba yuenda wewe ardhi wa huku songea, na wewe ardhi ambayo kwamba huku ametoka kaa mbali. Nini yote Mwenyezi Mungu amuokoa huyu bana kwa sidqi niyatihi, kwa ukweli wa nia yake. Ametoka na nia safi kwamba nenda fanya tauba, nenda kutubia, najitoa kwenye maasi. Si ndugu zangu, ili kupata mwisho mwema kama huyu bwana sura aliyopata mwisho mwema, malaika wa peponi wakamtwaa wakaenda naye peponi. Hakuswali, hakufunga, kufanya lolote. Nia zetu ndugu zanguni Waislamu ziwe nia za kweli. Tukimpa mtu shilingi 100 kumsaidia, iwe nia yako ya kweli ni kumsaidia, sio kumfedhehesha. Unapomsaidia mtu iwe nia ni kumsaidia, sio baadaye ukenda ukamsema vibaya mahali. Mwamuona yule asingefanya kitu fulani isipokuwa ni mimi, mwamuona yule asingefika pale isipokuwa ni mimi. Msaidie mtu au fanya jambo lolote unalolifanya bisidqi niyya, kwa ukweli wa nia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuokoa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya mambo saba ambayo kwamba tumeyataja tujipambeni nayo, mimi na nyinyi, na yote ambaye kwamba atasikia au kuyaona mahali ajipambe nayo. Lengo kuu na madhumuni ya haya tuupate mwisho mwema, ambao kwamba ilikuwa ni dua ya Mtume alayhi salatu wassalam akiomba mwisho mwema, na sisi nasi pia ni dua yetu tuupate mwisho mwema wakati wa kuondoka kwenye dunia yetu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum.